Koma tena, shika adabu yako na adabu ikushike. Mshenzi mkubwa wewe, mtoto wa kiume unataka kujua alipotoka mamako? Unataka kunichunga mimi wewe? Mimi ndo nimekuwa mzazi au wewe ndo mimi ndo nimekuwa mtoto, wewe ndo umekuwa mzazi? Haya sasa, kwa mfano nikakwambia nimetoka kwa babako, utajisikiaje? Tena mwanzo na mwisho ni leo kuniuliza upumbavu. Huna adabu, mshenzi kabisa wewe.
Nimekuambia hivyo ni kwa sababu kuna mtu nimekuona umesimama naye, na eneo lenyewe ambalo umesimama naye sio eneo salama. Lakini sio hivyo tu peke yake, hata mavazi yake aliyovaa sio mavazi ambayo yanavaliwa na binadamu wa kawaida. Hivyo nataka kumfahamu yule mtu ni nani.
Siri ya nini? Siri ya nini? Hata Pili anajua. Hakuna siri tena. Siri ya nini? Hata Pili anajua. Ha! Shoga. Ulifanya siri mwenyewe. Ninavyokuambia hamna siri tena. Pili mwenyewe anajua. Yaani wewe shoga yangu, toka tutoke tunamiliki yote uchawi. Leo hii wakukana funguo peke yako. Ha! Vibaya hivyo shoga yangu, weza kuwafanyi hivyo. Hakuna siri tena kwa taarifa yako, ulikuwa unafanya siri mwenyewe. Hakuna siri. Kila mtu anajua.
Mbona mimi tena?
Kwa hiyo shoga yangu ndo kama utangaze kote, utangaze vilige vyote vya uchawi kote huko, utangaze kwamba Madina anamiliki kitu fulani.
Kama wewe wanajua kila kitu, banajua mitu yote, kwa nini bamefanya vile? Njoo katika mkazi yetu hapa takiwi fanya makosa. Kwa nini bamefanya makosa mkazini?
Ni kweli najua nimekosea sana, lakini naomba uniangalize namna ya kuweza kunisaidia, kwa sababu hili jambo limeniweka katika wakati mgumu sana. Nimejaribu kuomba ushauri kwa watu mbalimbali, nimeomba msaada kwa watu mbalimbali, lakini hiki kitu kimekuwa ni kigumu sana kwangu. Tafadhali naomba nisaidie.
Hawawezi pata msaada yoyote. Wewe banajua uchawi ni siri kubwa. Sasa kama banajua uchawi ni siri kubwa, hapatakiwi mtu yoyote kujua mambo ya kichawi. Banapewa hazina ya kichawi, banahifadhi vibaya. Hakuna msaada naweza pata. Ipo suala moja tu, banatakiwa bamtoe kafara mwanao.
Mimi tena Madina? Ako ila Madina, kwani uongo hauna funguo? Si useme tu ukweli, kizuri kula nduguyo. Funguo unayo, tushee. Wiki ukikaa nayo wewe, wiki unanipa mimi, wiki unampa huyo. Yaani ndio hivyo maisha ndio yanavyoenda, kwa sababu hiyo funguo sio chakula eh? Sasa umeikalia kutwa nzima, jua lako, mvua, masika, kiangazi, upo na hiyo funguo. Sisi sote ndugu, tusaidiane tu hiyo funguo hiyo, tuwekeane hata shift, wewe mchana si usiku. Yaani ili mradi tumiliki.
Au kwa vile unajiona una cheo ndo maana huo unatugaia na sisi tushirikiane, sisi watu wachawi letu moja.
Unaonaje?
Ya kwako yangu.
Hey, kumekucha.
Funguo yenu yangu.
Umeanza muda kweli yani. Tukia tupo kule na kubembeleza. Wewe mwenyewe umeiba hiyo funguo yako.
Linawezekanaje hili? Nahisi hicho kitu ni kigumu sana kwangu, nashindwa kuchukua uamuzi kama huo. Tafadhali sana, huyu ni kijana wangu wa pekee ambaye amebaki kwenye maisha yangu. Naomba uangalie njia nyingine ya kuweza kunisaidia.
Banajua wewe bamefanya makosa makubwa. Nazaliki nzambe yaye natomboka nanga yoso ya Kongo Kinshasa. Banakuja Tanzania bamafanya kazi ya kichawi. Mchawi ni hazina kubwa. Wewe bamefanya makosa.
Kama habawezi toa kafara mwanao, basi banatakiwa wewe ukabidhi yeye bamukoba yote ya uchawi yako.
He, ila kweli shoga yangu ifungua mwenyewe umeiba. Kwa hiyo hata utoboi nayo ninavyokuambia. Cha kufanya tugee tu na sisi wenzako macho kuona tumekuona.
Tumekuzoom.
Sasa nisikizeni niwaambie. Sawa? Funguo ninayo mimi, natamba nayo mimi. Popote nitakapoenda funguo itanifuata ni mimi.
Madina.
Ndo mimi. Kwa sasa kama mnaweza katafuteni za kwenu. Hii ni ya kwangu mimi. Mimi ndo niliipatia tabu, mimi ndo niliipatia shida kuipata. Mnajua nilipoipata?
Kitu chenye funguo. Sasa angekuwa amepewa kile cheo chenyewe kile kwamba mtu anayekuja pale mchawi eleweki konzi. Konzi. Yaani sijui kama sisi tungekuwepo duniani. Yaani hapa uchawi ungefanyika huko mbinguni na mbinguni wachawi hakuna.
Kwa sababu nilifanya makosa makubwa sana mwanzo. Siwezi kukubali kukosea tena na kuvunja ahadi ambazo niliziweka na kupoteza uaminifu na ujasiri katika kazi zangu. Nitahakikisha hilo nalifanya leo usiku.
Sawa.
Ila aka kadada aka kana dharau.
Huyo tutamuonesha. Hiyo funguo lazima tuipate.
Kama toka ukoa nani kwanza? Yaani
iwe isiwe funguo lazima tupate sisi, hatushindwi na kitu. Yaani atuumize kichwa huyu. Huyu naye.
Kumekucha tena nani huyu?
Si yule danga langu Muhewa.
Muhewa utakuwa mpumzi sasa. Si ulikuwa unamlilia kule mapenzi mapenzi. Haya,
Ngoja kwanza nimpokelee nimsikilize anaongea nini. Alo. Alo. Aya, nakuja.
Ila Madina, kama unavyojua mimi sio mtu ukata tamaa kirahisi. Yaani usifikirie, yaani hapa naenda kujipanga narudi tena, yani jicho kwa jicho mimi na wewe mpaka mwisho. Kitaeleweka, funguo lazima nishike na mimi.
Sawa, katafute hicho kikosi uje nacho cha mara ya pili.
Takurudia.
Maana cha mara ya kwanza si cha udangaji, nataka iko cha pili sasa. Hii funguo inawatoa watu roho jamani. Funguo nimetafuta mwenyewe kizaza na kipata mimi jamani. Kumbe ina umuhimu, maana kila mtu kitolea jicho, kila mtu kitolea macho. Yaani sipati picha nitakapokuwa wao kubwa sasa. Mbona nitawanyosha hawa? Hapa bado. Yaani mimi mwenyewe hata sijaimiliki vizuri funguo, lakini wao wewe funguo, funguo, funguo. Wamenikalia hapa, mtoto wa watu nashindwa hata kunywa maji akapita. Yaani hawa nitawanyosha mwaka huu. Yaani lazima waje wanipigie magoti hapa nililie. Mimi ndo mkubwa, nani kama Madina? Nitawakomesha.
Yaani umeniuzi sana na umenishangaza sana. Na kuamini wewe wa kiume ndiyo unajua mengi, lakini sasa umefanya nini? Yule ni ndo mkubwa, tunamwamini. Lazima tukae tumwangalie atafanya nini. Si uzembe wake mwenyewe kupoteza funguo. Lazima tukae tumwangalie atafanya nini mpaka funguo ipate. Wewe tena unaanza kumfungulia, oh, fanya lile, fanya hili, fanya hivi. Ndo nini sasa?
Ndio bamutu mabeja lawama sana. Kwa nini banaleta lawama? Bale bamutu bako na matatizo makubwa. Bako na shida, banahitaji msaada. Hakuna bamutu mengine banaweza saidia. Ya mokili nzambe yaye. Na tomo kana ngayo so ya hapa nilipo. Njo wewe hapa najua mimi niko mkubwa. Najua mingi sana.
Najua ndiyo umuhimu wa safari, safari wote tunaitaka, lakini yule pale ni mtu mkubwa. Lazima tukae mwenyewe ajitahidi mpaka ipate mwenyewe funguo. Sasa maelekezo ya nini? Cha kumuelekeza wewe nini pale? Inabidi ukae kwa kutulia, tumwangalie sasa. Yes mkubwa. Yes ndo mwenye cheo anavimbaga hapa kijaga jifanya yeye ndo mwamba sijui nini. Ndo tungekaa tunamwangalia. Hasa wewe tena, oh fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi utakuja kupata. Ndo nini haya? Unaharibu bwana mipango ya watu wengine. Wengine tuna mipango yetu, unaingilia unaiharibu ah.
Natumaini itakuwa tayari imeshapatikana. Maana nimekupa muda mrefu wa kujaribu kutafuta.
Naweza nikasema kimepatikana kwa asilimia chache.
Lakini pia kwa asilimia zingine naweza nikasema bado hakijapatikana, kwa sababu nilikuwa nikimuhisi kuwa ni yeye ambaye amechukua, na kweli baada ya kwenda hajanikatalia, amenidhihirishia kuwa yeye ndo amechukua, na alichoniambia ni kwamba amekihifadhi ndani, ila kilichotokea baada ya kwenda ndani hakukiona. Alinipa jibu kuwa amesahau alipokihifadhi, ila kaniahidi mpaka ifikapo jioni atakirejesha hapa nyumbani. Kwa hivyo wewe ondoa shaka ndugu yangu, yule mwanamke mimi ananipenda sana, lazima atafanya juu chini mpaka hakikisha ananiletea kile kifaa. Hawezi kukubali mpenzi wake niwe kwenye majaribu.
Shenzo, mbona kama zimekuwa drama tena? Tulikuwa tuna mashaka kama amechukua ama hajachukua, lakini amekubali kweli kwamba amechukua. Sasa inawezekanaje anakuambia kwamba amesahau alipoweka? Hiyo inakuingia akilini? Na kwa nini alikichukua ndani? Kitu ambacho hakikuhusu unakichukuaje? Najaribu kuwaza, ama utakuwa umeshirikiana naye wewe.
Banajua muhimu ya safari. Banajua tuna safari ya muhimu sana. Kama bana safari ya muhimu sana, banatakiwa baende. Kwa hiyo kama banatakiwa baende, ni lazima bamusaidie yeye bapate funguo, sisi baweze kwenda safari yetu. Sawa?
Hata kama safari tunaijua, lakini uliofanya sio. We nuna, yani kwanza sasa hivi wewe mkaushia. Hata kama akija hapa ile, oh sijui nielekeze nimeishia hapa, basi nisaidie sijui hivi na hivi, wewe unatulia, unajifanya kama uelewi. Tunakujua wewe mchawi wa zamani, unajua mambo mengi, lakini unabidi utulie, umuone na yeye, si mkubwa, tuangalie ufundi wake anafanya nini? Tulia. Wewe sio kila kitu, oh fanya hivi fanya hivi. Ah, naye nuna, tumsikilize anafanya nini. Habari ndio hiyo, wewe wa kiume na kuamini bwana. Tulia, mambo mengine utatuharibia.
Sawa, bamemusikia. Mimi pamemusikia wewe, pamemusikia na yeye, sawa? Mimi kama mkubwa ya kazi hapa bamukazi patatafuta suluhisho, sawa? Baniachie mimi, batafute muda ya kufikiria.
Kimoka, kwa hiyo tayari imani yako imeshavunjika kwangu. Ina maana naanza vipi kushirikiana naye? Naanza vipi kushirikiana naye kukipoteza hicho kidude? Si tayari nimeshakwambia ndugu yangu, mpaka ifikapo jioni atakuwa amekirejesha. Na kuhusu hilo swala la kwamba kwa nini amechukua bila ridhaa yangu, wewe hayo achana nayo, kwa sababu tayari kashaniambia atakirejesha yeye mwenyewe. So akiniletea basi na mimi nitakukabidhi.
Shenzo, unaniambiaje niachane nayo wakati hicho kitu ni cha muhimu sana? Unajua ghadhabu na hasira alizokuwa nazo mamangu. Hicho kifaa ni cha mamangu. Na hata nyumbani hapaliki hapakaliki, nikiingia naulizwa, nikitoka naulizwa. Na ndio maana nimeamua tu kumrudishia. Mimi sikuelewa kwanza kazi yake, wala sikuelewa kwamba kile ni kitu gani. Kwa sababu ameniambia kwamba kwake ni cha muhimu sana, nikaona tu nimrudishie.
Yaani mwenzako nimetoka huko, nimekuja hapa, nimetumwa na Muhewa. Kuna jambo hili moja, kikao. Nimetumwa nije kuitisha kikao. Kusini, kaskazini, mashariki, kote wasikie kuna jambo la mgambo, la mgambo likilia, ujue kuna jambo.
Baradhuli mkubwa wewe. Nyoo! Yaani nilikuwa ninakutafuta, umejileta mwenyewe hapa. Haya, kilichokutuma wewe utoke hapo kamwambie Muhewa kuhusu Madina na funguo nini kama sio umbea na umalaya na muhewa wako.
Na nilihifadhi kwako kwa sababu nilikuwa najua nitakipata kwa muda mwafaka. Lakini unavonizungusha hivi, naona kama unanichanganya, na hata uaminifu wangu kwako unaanza kushuka kwa sababu naona kikawaida hainiingia akilini. Umekiweka ndani, mtu amekichukua, na mtu alikichukua amekubali. Baada ya hapo naye pia anakuzungusha na kuambia sijui vipi. Hicho ni kifaa gani ambacho kinapigwa danadana namna hiyo? Na kitakuwa kina umuhimu gani? Naomba unisikilize Shenzo.
Hicho kitu ni cha thamani sana kwa mama kinavyoonekana, na mi sitaki nimkosee mama yangu, sitaki nikwazane naye, nahitaji tu kumrudishia ili mradi tu nimalizane naye, na ndio maana nimekuja huku na kuomba kwa roho safi, naomba unisaidie Shenzo, chini juu kipatikane.
Yaani ukipata jambo yani wewe ushalishikilia moja kwa moja kwa huyo malaya wako. Yaani una haka mwanamke mbea wewe, sijai kuona. Haya kilichokutuma enda kamwambia mume wako Madina ana funguo nini hasa?
Mimi huyo tena nishakuwa hivyo.
Kumbe nani?
Hey, shoga yangu hapo unanionea. Sijabeba shoga yangu. Mimi nilichofanya nimefuatisha oda, nimetumwa niitishe kikao. Kuna ubaya gani sasa hapa?
Umalaya tu na huyo muhewa wako.
Sawa, hilo limeisha ndugu yangu, niachie mimi, nitahakikisha hicho kifaa chako nakirudisha. Yaani mpaka najuta kwa nini nilikipokea kile kifaa. Kama ningelijua huku mbeleni atakuwa hivi, basi nisingekipokea. Ona sasa haya yanayotokea. Nataka kugombana na Kimoka kwa sababu ya kile kifaa.
Tutoke hapa mguu mosi mguu pili twende kwa Madina.
Na nani? Yaani haitoshi, wewe na muhewa wako mmekaa huko mlipokutana na umalaya wenu, mmekaa eti wa kaskazini, wa kusini, sijui wapi, la mjini, la mgambo, la mgambo likilia kuna jambo, twende tu.
Bwana shoga yangu, leo yamekuwa hayo. Sisi tunaanga wote shoga yangu, lakini ndo tutoke hapa wote twende kwa Madina.
Kuanga haina shida, lakini sina muda huo.
Siwezi nikaenda peke yangu.
Sasa nakupa onyo, yaani siku nyingine ukisikia jambo lingine ukimpelekea mpenzi wako muhewa, nitachokufanya mama yangu utoamini. Niangalie mara mbili mbili, hii sura nyingine.